Hasara klabu gani kwa wanachama?
Young Africans.
Wamepata hasara ya nini?
Ya bilioni 1.9 hivi.
Kwa wanachama ambao walikuwa wangapi mwaka jana? Waliingiza wanachama wangapi mwaka jana kwenu? Mwaka huu
17,000.
Sasa unasemaje kwamba eti Simba ndio yenye matatizo? Nakuuliza wewe,
Wewe umepewa maiki zungumza,
ndio nakuuliza wewe sasa, kwani mimi nimekuja kwa ajili ya nini hapa?
Mwaka gani?
21.
Tuna swali,
Ngoja bwana. Wewe 20. Ngoja kwanza.
Ngoja kwanza tumalize huku. Subiri tumalize huku.
Mwaka gani imesema?
Ngoja kwanza tumalize huku.
Imesema 21. Kadi inaisha muda baada ya miaka mingapi? Kwa hiyo ime expire. Hii imefanyaje?
Zingine zipo.
Hii imefanyaje?
Kesho tukutane kule.
Hii imefanyaje? Kwa hiyo kwanza kashatoka kwenye mkutano uliokuwa hai.
Isa, huyu mtoto asirukeruke. Si umenielewa?
Dosa, mzee anasema usimame kwenye hoja.
Usirukeruke, usiotoke kwenye hoja.
Huyu bwana achana naye huyu. Wewe unaona mvizi? Wewe unajua mvi ishara nini?
Busara.
Ishara busara.
Mvi ishara ya kifo, akasome Qur'ani yake.
Kifo hata wewe unakufa.
Wewe unajua ishara wewe mtu twendeni kwenye msingi.
Dosa, mzee Mtitu, umezungumzia kuhusiana na mkutano wa Young Africans na kile kilichozungumziwa pale ni swala la bajeti.
Sama.
Bajeti iliyokuwa imepangwa kwa msimu wa 23 24 ilikuwa ni bilioni 20 na ila ongezeko katika matumizi ilikuwa ni bilioni 1.09 ambayo ilikuwa ni ongezeko la matumizi.
Na
Lakini klabu haijazungumza kuwa ni deni au ni hasara ndani ya klabu. Hili tunaliweka vipi?
Ndio muulize Dosa. Muulize Dosa sasa.
Hilo swali umeulizwa wewe, jibu.
Jana aliulizwa hilo jambo akasema kwamba mimi sio mtaalamu wa mambo ya uchumi. Jana aliulizwa swali akasema mimi sio mtaalamu wa uchumi, kwa hiyo siwezi nikalidadavua.
Kwa sababu kwenye bajeti ya 20 na kama sikosei 21 22 walikuwa na akiba, pesa iliyobaki ilikuwa ni milioni 500 pointi kadhaa hivi.
Yes.
Ukitoa kwenye ile bilioni 17 waliokuwa wameitumia.
Naam.
Kwa hiyo hivyo msimu huu unaofuata kwenye hii bilioni 1 ambayo ni sehemu ya deni inaonekana kama sehemu ya deni, hawajazungumza kuwa wameichukua kutoka kwenye akaunti kama akiba iliyokuwa imebaki kuweka pale. Hawajazungumza kuwa mwekezaji alitoa ile au
mwekezaji nani? Yanga mwekezaji nani?
Mfadhili, kumradhi.
Mfadhili. Sasa hapo hawajazungumza, hawaweki wazi. Mikutano hii tunaijua sisi. Huyu mtoto mdogo huyu kaitwa tu pale kama kwenda tu kurembesha mkutano, lakini hajui chochote. Mikutano hii sisi ndo tunaojua. Yes, amesema ndevu. Mimi nishahudhuria mikutano si zaidi ya 10 na kitu. Huyu mkutano wake mmoja. Sasa hajajua bado nini kinachozungumzwa mpaka leo. Na ukimuuliza hapa mpaka sasa hivi atakwambia kwamba mimi sio mtaalamu wa uchumi. Lakini bajeti iliyosomwa ndio ile, na watu wameambiwa kwamba wamepata hasara ya bilioni 1 na pointi. Imetoka wapi hiyo hasara? Msimu uliopita wamecheza fainali ya shirikisho, hasara haikuwepo, ilikuwa faida. Msimu huu ndio swali la wanatakiwa wajiulize. Msimu huu umeishia robo fainali, una hasara ya bilioni 1 na pointi. Imetoka wapi? Nyingi kuliko msimu huu. Sasa hasara imetoka wapi? Si umenielewa? Sasa huyu mtoto bado mgeni katika mpira. Na juzi kachukuliwa tu kiajabu ajabu kwenda kwenye mkutano. Pengine hata mwenyekiti wake hakwenda. Kaenda yeye. Kwa sababu hata tawi lake bado halijakidhi vigezo vya kwenda kwenye mkutano.
Mzee Mtitu, unazungumza haya mambo kwa uwazi zaidi kwa kuona hilo jicho kwa upande wa kile ambacho kilijadiliwa kwenye mkutano uliopita. Lakini mambo haya yapo pia hata Simba Sports. Mmekuwa wazuri.
Ndio maana na Kaka Jafeti, ndio maana ninamwambia haya mambo ya hasara ya nini waachie wenyewe.
watu wa kuoja.
Wewe sasa hivi utazungumza, lakini baadaye utakuja utalalamika kwa nini bajeti tulisomewa bila sisi, yashatukuta hayo.
Na yanawakuta kwa
na ndio haya yanayotokea kuonekana kwamba kuna shida. Si umenielewa?
Kumbe na nyinyi mlishawahi kufanya kosa hilo nyuma.
Anakuambia hatoi pesa, afanyi nini? Haya haya. Sasa baadaye atakuja kutoka yule, atakuja kuonekana kwamba fedha alikuwa anapeleka wapi.
Wanazungumza kuwa huu mpira ni hisia, ni wewe ambapo utakuwa umeamua hisia zako zielekeze wapi. Kwenu ninyi watu wa Simba Sports, nyuma ilikuwa ikizungumza kuhusiana na mwekezaji na mambo yalikuwa ni shwari kwa sababu timu ilikuwa ikipata kile ambacho Ninyi mashabiki na wanachama kilikuwa kinawapa furaha, lakini baada ya hapo mazuri ya mtani ni assignment kwako kama unapitia nyakati ngumu. Ndivyo ilivyo kwa Simba Sports kwa hivi sasa. Kipi ambacho kipo ndani ya Simba Sports, mzee Mtitu, wewe umekisikia ukiwa kama mwanachama, lipi ambalo linatatiza Simba Sports? Tuelewe nini? Ni upande wa mwekezaji au tuwaelewe wale wajumbe wenu ninyi Simba Sports kwenye kile walichokizungumza?
Jana nilijibu swali hilo hapa, wewe hukuwepo. Kulikuwa na chombo kimoja hapa cha bwana Chagamba ndio nilichozungumza nacho, na ndugu yangu Masatu pale alikwambia kwamba wakati mwingine mtu kwa utashi wake anaweza akatoka akazungumza kitu labda kwa utashi wake. Na jana niliwaambia hapa Simba hakuna mgogoro, isipokuwa kuna kelele tu za baadhi ya watu. Sijui umenielewa wewe. Jana wewe ukuwepo, lakini nikizungumza hicho kwenye chombo cha bwana Chagamba, Simba hakuna mgogoro. Mgogoro wa Simba mimi naujua.
Utaje.
Mgogoro unapoingia Simba, mimi huwa najua hapa leo kuna, hapa sasa kuna mgogoro. Lakini sasa hivi kuna kelele tu zinazoendelea ndani ya Simba, wala hakuna mgogoro.
Mtitu, unakosema
Na sasa hivi uhuru wa habari ndio unaonekana kwamba kuna mgogoro kwa nyinyi. Kila siku mnakwenda mara mmemhoji huyu, mara mmemhoji huyu, mara mmemhoji huyu. Sasa pale inaonekana Simba kuna mgogoro. Lakini watu kama sisi wenye elimu ambao tumezama katika Simba kwa muda mrefu tunasema Simba hakuna mgogoro.
Unakosema hakuna mgogoro una maana gani? Maana tunaona kwa maana ya rais wa heshima akiwataka baadhi ya wajumbe katika bodi ile ya wakurugenzi wakitaka kujiuzulu, lakini wengine wakigoma, lakini pia tumeona juzi wajumbe wakiitisha mkutano na wakiweza kumtuhumu kwa maana rais wa heshima, kwa maana mfadhili wenu Mohamed Dewji Mo. Unasemaje hakuna mgogoro? Watu wanashindwa kukuelewa mzee Mtitu.
Wewe una hakika kwamba Mo aliwaambia wale jiuzuruni?
Tumesikia.
Ulimhoji Mo?
Hapana.
Sasa unajuaje kwamba aliwaambia wale wajiuzuru? Kujiuzuru ni haki ya mtu. Unapoona kwamba mimi sijafikia lengo, basi unaweza kuamua kukaa pembeni. Na lengo kwa wajumbe wale halijafikia. Wamekaa kwenye bodi miaka mitatu, timu imekwenda hovyo. Sasa wakaona kwamba mimi hapa sina jipya, lazima mimi nikae pembeni nipishe wengine. Lakini Mo mimi siamini kama amewaambia wale kwamba nataka mjiuzuru. Siamini hilo. Ila nyinyi sasa mnazusha kwamba Mo kasema, Mo kasema, mpaka sasa hivi mmemhoji.
Huoni kama hii itawaletea shida kwa sababu tunaona ratiba ya ngao ya jamii imeshatoka na mtakutana na watani zenu Young Africans ambao kimsingi wanaonekana kuwa bora na wametulia, wanafanya maingizo mapya ya wachezaji, lakini muda huu mlitakiwa mtumie katika usajili, lakini nyinyi bado mnavutana vutana.
Miaka 4 iliyopita wakati Simba yuko kwenye ubora, Yanga tulikuwa tunasema hayuko kwenye ubora, na tunapokutana kwenye mechi kunakuwa mng'ana mng'ana. Sijui umenifahamu ama sijui ulikuwepo katika hiyo miaka 4 5 iliyopita.
Nilikuwepo.
Ulikuwepo eh? Hali yake ilikuwa ikoje katika Yanga? Si mpaka walikuwa wanatembeza bakuli. Lakini mkikutana uwanjani
walikuwa wanakaza sometimes mbili mbili.
Yale yaliyopita yamepita. Wewe usihofu. Sisi ndo tunaojua tutafanya nini. Yes. Wala hata msihofu.
Kwenye Simba yenu hamna hata wasiwasi.
Wala hata nimekwambia hakuna mgogoro. Mgogoro, migogoro, mimi mgogoro ukiwepo najua kwamba hapa kuna mgogoro. Sio haya mazungumzo yanayopita kila mahali, mnakwenda mnawahoji, unakwenda kwenye mti umemkuta Dosa unamhoji. Jana nimemuona Dosa, baada ya tumezungumza hapa, kuna sehemu nyingine kakutwa anazungumza. Tena anazungumzia watu wa Simba tu. Hazungumzii mkutano wake. Mpaka jana yeye anachozungumzia masuala ya Simba tu. Hawazungumzi. Tizama hiyo mipango ilivyo. Yaani huyu mhamasishaji wa kuingia wanachama Yanga. Huyu na hata jana hapa kalizungumza kwamba wanachama Yanga lipeni kadi zenu, wanachama Yanga jiingizeni kwenye mwe mnachukua kadi ili tupate wanachama wengi, klabu iweze kuendelea. Huyu sasa jana alilisahau hilo. Yeye anazungumzia Isa Masudi, anazungumzia habari za Simba basi. Dosa hayakuhusu. We bado mdogo, hujafikia bado kuzungumzia masuala ya timu hizi.
Dosa
kabisa, usitafute kiki.
Dosa umemsikia mzee, lakini hapo hapo tuzungumzie Hapo hapo tuzungumzie kwenye ngao ya jamii, mtakutana nao hawa.
kabisa Dosa.
Vipi?
Mpeleke huko kwenye ngao ya jamii. Sio azungumzie masuala hayo. Mpeleke huko kwenye
Hatari sana. Hatari sana. Lakini ndio maisha. Haya ndio nini? Ndio maisha. Leo nimemwona mzee Mtitu kashindwa kutafsiri maana halisi ya neno mgogoro.
Tukisema kuna mambo anahitaji shule, lazima waandishi wa habari mwe muelewe. Kabla kumuelezea mgogoro ni nini, huyu alikuwa kwanza aeleze neno halisi mgogoro. Angepata majibu kwamba Simba kuna mgogoro au kuna mgogoro. Lakini nimwambie mgogoro ni kutofautiana mawazo. Mgogoro ni kutofautiana mitazamo. Ndio tafsiri halisi ya migogoro. Migogoro sio mpaka watu washikiane mapanga. Nyinyi watu wa Simba mbona muelewi? Migogoro ni kutofautiana mitazamo. Yaani Dosi akisema kwamba Simba ni mbovu, alafu mwingine wa Simba akisema Simba ni nzuri, huo ni mgogoro. Ndio maana shule tumesema, tulisoma kuna mgogoro wa kinafsi,
mgogoro wa mawazo.
Unajua mambo mengine nyinyi mnachukulia.